Mimi situmiagi soda hiyo mpenzi wangu.
Uko wapi? Naongea na wewe ndio.
Nimechoka sana mamangu.
Pole jamani, sasa ndo unadeka.
Naomba mtoe.
Ni mgeni wako.
Mtoe nje ya geti, nimesema mtoe nje ya geti.
Endelea kuongea. Ulikuwa unaongea na nani?
Anita! Nisubiri shoga yangu.
Kitu gani ambacho mimi sikupi humu ndani? Au mimi sikufikishi Kigoma?
Kiwembe ni balaa, anaisali. Kiwembe noma,
Mama.
Eh. Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Namshukuru Mungu bwana, mimi sijambo.
Kumekucha.
Ni kweli. Huu muda mamangu nakuaga naelekea pale kwenye ofisi yangu. Kama unavyojua mali bila daftari.
Mwanangu, chai iko mezani, kapate kifungua kinywa kwanza ndio utoke.
kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana taya. Kiwembe,
Nashukuru mamangu kwa kunijali. Kama unavyojua hapa mimi ni nyumbani. Nitakula muda wowote. Ningependa kwanza nikajue mahesabu yanaendaje ili hata kama nikinywa chai na kunywa inashuka.
Ndio uondoke bila kunywa chai. Sio kweli. Aisa, kama kuna mtu anagonga, hebu nenda kafungue geti.
Nasikia.
kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later.
Nimechoka sana mamangu.
Pole jamani, sasa ndo unadeka.
Sikwambia asante.
Unadeka kisa mwanamke wako.
Nasumbua sumbua watu sasa hivi.
Jamani, mbona mkatia simu sasa? Ungeipokea?
Unajua mambo ya kazini, ukianza kuongea naye hapa sitamaliza sasa hivi.
Sio vizuri bwana. Au ungempokea tu ujue ana shida gani. Unajua kumkatia mtu simu ni vibaya.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later.
Pokelee tu.
Achana naye bwana. Mimi nataka nikae na mke wangu tu hapa. Huyu akianza kuongea maliza sasa.
Sasa muda wote tuko na mimi, ndio ongee na mimi ndio ongea nini jamani mume wangu. Kama hivi tushaongea. Ila sawa. Nakuja basi.
Au.
Okay. Kuja sasa hivi.
Watu wengi wanaboa. Mtu alipigia simu, simu linakata. Ngoja.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Halo. Mbi. Mambo vipi? Nimeshakwambia nipo nyumbani.
Ehe. Ndio kushakucha saizi. Unafanyaje? Sielewi hapa mzee. Sielewi hapa, udongo umeniishia, ubuyu umeisha, yani hapa zina tafrani, yani sielewi. Fanya Ajabu bwana. Jamani, hela gani isioisha jamani? Hela gani? Kuna hela inatumia isioisha jamani?
Wewe, kwani ile hela niliokupa juzi umemaliza yote? Ah, na matumizi mabaya sana. Mimi si nakwambia nipo nyumbani hapa sasa hivi. Ah, so hivyo mpenzi wangu, unajua nakupenda sana eh. Kwa sasa hivi nitakuja asubuhi. Basi usijali, nitajitahidi sawa. Dakika 5 ndogo ufanye nusu saa basi. Basi haya mama, I love you. Mke wangu.
Sasa ndio kusema. Mbona kama vile una wasiwasi hivi, umepata simu ya dharura kazini?
Sasa nikwambia ile simu kwa sitaki kuipokea muda wote. Sasa jamaa amenipigia simu amesema nitoke sasa saa 5 usiku niende, kuna mzigo, kuna biashara tukafanye kule, si unajua.
Ah, basi sawa. Ila mimi natoka kidogo.
Mtu kuenda wapi sasa na wewe? Mimi sema leo nipo na wewe hapo.
Usijali. Si unaona mwenyewe mpigia simu ya dharura mume wangu, ila mimi nipo. Naenda tu hapo nje mara moja.
Mimi mume wako. Wewe unataka kutoka tu haraka haraka unaenda wapi? Nataka nijue unaenda wapi.
Hamna mume wangu, naenda tu hapo nje kwa jirani mara moja nirudi nakufuata. Sawa?
Usichelewe basi, nataka niwahi kwenda hivi sasa unajua.
Usiwaze.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya.
Habari saizi?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Nzuri.
Wenyewe wapo?
Wenyewe hapo. Karibu.
Asante. Yupo na mama?
Wenyewe hapo.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya.
Changanya sana udada.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa,
Halo. Shoga yangu. Shoga yangu umezidi. Pesa ina mwezi mzima sasa jamani. Unataka mimi nianguke mtaji wangu wenyewe mdogo. Ah, sio kweli bwana. Mimi nataka nikafungashe madera mengine. Watu kibao wanataka madera. Alafu pesa yangu nakaa nawe wewe. Unadhani mimi nitafanyaje jamani? Ndiyo. Sasa nikwambie kitu. Naomba unisubiri hapo hapo ulipo. Nakuja sasa hivi unipe hiyo hela. Nakuja bwana. Usiondoke, nakuja sasa hivi, yani dakika 5 niko hapo. Haya, poa.
Mbona mnaona mimi umeacha kuongea na simu ghafla? Endelea kuongea. Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani nakuuliza?
Mume wangu, kwani umesikia kipi hapa cha ajabu kikubwa mpaka kikuumize roho unaanza kugomba?
Unajua wewe mwanamke wewe, nyendo zako mimi nilikuwa nazifuatilia muda mrefu sana. Umesikia? Wewe umeshaanza tabia za kimalaya, umeshaanza. Na nimeshakugundua. Mimi nilikuwa nakufuatilia muda mrefu sana. Unadhani mimi mjinga? Au mimi unanionaje kwenye nyumba? Unanionaje?
kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya.
Habari siku nyingi. Habari saizi? Kwema hapa.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, Mwisho analia kila kona.
Habari ya siku. Vipi hali yako? Nilikuwa na mazungumzo tu na wewe.
Naomba mtoe.
Ni mgeni wako?
Mtoe nje ya geti, nimesema mtoe nje ya geti.
Haumtambui?
Nimesema mtoe nje ya geti.
Nilikuwa na mazungumzo tu na wewe.
Nimesema ondoka.
Samahani kwa kufanya hili kosa. Toka nje.
Nilikuwa na mazungumzo tu na mama kidogo.
Mzee, haujulikani, toka nje.
Mazungumzo tueleweshane tu.
Kwa nini unataka kuharibu furaha ambayo tumeamka nayo leo?
Mazungumzo tueleweshane tu.
Hebu toka nje. Toka. Toka nje.
Tueleweshane tu.
Hebu twende nje basi. Nje. Twende.
Hebu timua huko.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa.
Ama kweli mimi ni malaya. Umenifuatilia nyendo zangu, kwa hiyo umeshanikuta mimi ni malaya, si ndio? Kwa hiyo malaya unaofanya wewe, unahisi na mimi naufanya. Hizo level nimevuka babangu.
Sasa huyo ambaye wewe ulikuwa unaongea naye kwenye simu kaniona mimi ukakata ghafla ni nani? Ndio mimi nataka kujua huyo nani?
Alafu usiongee kwa nguvu. Mimi ni mkeo, tupo ndani, si uniambie tu taratibu nitakuelewa. Eh? Unaanza kupayuka huku nje, watu wote wanasikia kwamba mimi na wewe tunagombana humu ndani, tunaleta sifa mbaya mtaani.
Sasa huyo ambaye wewe ulikuwa unaongea naye kwenye simu kaniona mimi ukakata ghafla ni nani? Ndio mimi nataka kujua huyo nani?
Tumalize utata. Nikupe simu uangalie namba na jina nilolisevu, kama ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu naona unapayuka sana. Huyu nilokuwa naongea naye mimi ni rafiki yangu, nimemkopesha dela, hela ina mwezi mzima sasa hivi. Ndio maana nikamwambia nakuja hapo hapo ulipo, maana ameniambia yuko hapo chini. Nikimkosa sasa hivi sitompata tena.
Hivi wewe unadhani mimi mjinga? Unadhani mimi sina akili, si ndio? Hiyo sauti ya kiume kabisa, sauti ya kiume kabisa nimeisikia mimi hiyo. Sauti ya kiume kabisa hiyo. Hiyo biashara unafanya na wanaume tu, si ndio? Hivi mwanamke, ngoja mimi nikuulize swali. Humu ndani humu unakosa nini? Ndani humu unakosa nini wewe lakini? Kitu gani ambacho mimi sikupi humu ndani? Au mimi sikufikishi Kigoma? Sema kama sikufikishi Kigoma, ndio maana unahangaika. Unataka nini lakini wewe?
Unavuka mipaka mume wangu. Kwenye Kigoma tena na mimi wapi na wapi? Alafu sikiliza wewe baba, unatakiwa uwe na busara, maneno yako unayoongea huko nje watu wote wanayasikia, maana unaongea kwa nguvu kama nini. Sasa mimi nishakwambia naenda kuchukua hela yangu ya madera. Kama uamini nikuonyeshe namba hii hapa. Shida iko wapi mpaka unaongea maneno yote hayo? Jamani, watoto huko nje kibao wanasikia. Unanidhalilisha bwana, hebu nipishe mimi nipite.
Wewe ujinga wako unafanya mimi sizaliliki huko nje. Mimi sizaliliki. Kila mtu anakuwa na mke wako Kasongo yule.
Nipishe mimi.
Yaani wewe subiri sasa. Utarudi hapa.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya.
Utaona sasa. Humu ndani lazima pachimbike leo, panachimbika humu. Kenge wague mwana mtoka babaya. Utarudi.
Ni maneno ya kuongea tu.
Toka, toka, toka. Hebu ondoka.
Ni maneno tu ya kuongea bwana.
Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika uwanja huu.
Ni mazungumzo tu hapa bwana.
Na siku yoyote utakapokanyaga hapa, utakuwa ndio mwisho wa maisha yako.
Ndio mazungumzo tu bwana kijana wewe. Kijana una adabu namna hii? Ngoja nende hivi bwana. Kijana.
Samahani mamangu. Unataka kuniambia yule mzee amepataje ujasiri wa kuja kugonga geti letu? Amepita mageti mangapi mpaka anaingia hapa alafu unasema umfahamu?
Simfahamu. Na siku nyingine mwanangu, sio unakaribisha tu watu ambao huwajui.
Sawa. Lakini haiwezi kuwa rahisi mamangu. Ningependa uniambie kama kuna jambo lolote lile kuhusu hili ili mimi nisimame upande wako mamangu.
Aisan mwanangu. Sawa. Lakini tukazungumzie ndani.
Yeah. Kiwembe numa, kiwembe.
Anita! Nisubiri shoga yangu.
Sawa.
Safi mzima. Mzima niambie. Safi, mbona shoga yangu unapiga simu zangu ushiki? Ah, shoga yangu. Mbona simu zangu ushiki?
Niko busy, si unajua tena maisha ya shoga yangu.
Shoga yangu nakupigia simu nina shida mzio.
Kwani kuna nini?
Hebu fanya unitafute. Maana ubu umenikaa hapa.
Wewe nawe hauishi na matukio. Sasa shoga yangu na haraka, subiri nakutafuta.
Basi haina shida.
Sawa shoga yangu, kwa heri.
Wenyewe.
Kiwembe numa.
Mimi situmiagi soda hiyo mpenzi wangu.
Baby, naomba unywe kwa ajili yangu.
Ila kwa kuwa nakupenda leo nitakunywa. Umeiona inavyoshuka? Sasa mimi ningependa uonje testa yangu.
Ah, basi mimi sitaki.
Ndio. Hapana, inabidi unywe bana, kunywa. No, kunywa.
Mbona chungu baby?
Kuna soda chungu? Ndio. Ah, Hania. Mara kadhaa tumekuwa tukikaa chumbani, sebleni, sijui wapi wapi. Kuna wakati inabidi tupate sehemu tulivu kama hii, ili ninapofikisha maneno yangu yaweze kuingia na uyasikie. Kwenye hii dunia kuna mengi mengi ambayo siyajui, ila moja ambalo nina uhakika nalo na Mungu anajua, nakupenda kuliko mwanamke.
Asante sana. Nakupenda pia Isam.
Nashukuru kwa kusikia kauli hiyo kutoka kwako, kwa maana ulivyozungumza tu hivyo, mwili mpaka vinyweleo vyangu vyote vimekosa nguvu. Nikiwa mwongeaji sana sitakuwa mzuri katika matendo. Kuna nyumba naijenga ya bibi yangu, nitakapofikia tamati nitakujengea nyumba.
Kweli baby?
Ndiyo, na hapo ndipo mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume.
Wow. Asante sana.
Mimi ni mtu ambaye najitambua, najifahamu. Nina nyumba kubwa ambayo naishi na mama yangu, lakini najua wanawake wawili kukaa katika nyumba moja, samahani, mama yangu nimemuita mwanamke, ni ngumu. Kuna wakati nitakutana na maswali ya mama nitashindwa kuyajibu, nitarudi nyumbani nitakutana na maswali yako nitashindwa kuyajibu. Ndio maana nikakupangia pale, lengo ukae kwako uwe na uhuru mama. Unajua hata ua unapolipanda ukiweka mengi yanakuwa hayachanui.
Nakupenda zaidi ya Isam.
Okay, cheers. Nakupenda zaidi.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Nitakaa hapa hapa. Nitakwenda wapi mimi wakati mtoto tumezaa wote? Nitafanyaje mimi hali kama hii? Jumba kama hili nimwachie? Yule tumezaa wote na mimi tulikuwa tunastarehe wote. Kila ninavyomwomba samani mwenzangu, anataka akae peke yake nyumba hii. Siwezi kukubali aje akae mwanaume mwingine hapa. Da, jumba kama hili. Ah, taise. Sikubali. Mtoto kwangu mwenyewe bwana. Nikubali. Mama nani? Vipi mwenzangu?
Hapo hapo. Hapo hapo.
Samani mzazi mwenzangu. Mimi nimekuja. Niko chini ya miguu yako. Nitakwenda wapi umri huu? Wewe tumezaa mtoto yule ndugu yangu. Naomba unisaidie bwana. Kama nimekosea naomba unisamee. Na nilishakuja mimi ukomba samani na kufatafata kila siku ndugu yangu. Kama limetokea limetokea tu, na kama kuzaa tumezaa wote, huwezi kubadilisha tena ndugu yangu. Naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako mimi.
Wewe umefuata nini hapa? Kwa nini umerudi tena? Tumetoka kukufukuza hapa na bado ukajitoa ufahamu ukarudi tena. Kwa nini umerudi? Nisikilize we mbwa mmoja wewe. Ulioyafanya unayajua. Sio unajichekesha chekesha tu hapa kama chizi kaona jalala jipya. Toka.
Niko chini ya miguu yako. Mwenzio nina shida mimi na wewe ndugu yangu. Unisaidie sana, nitakwenda wapi mimi umri huu niliofikia?
Basi ungejifikiria hayo kabla ya kutenda. Eh? Zaidi ya miaka 25 leo unarudi hapa. We mzee wewe. We ni mchawi. Nimesema toka.
Hapana, mimi nitakwenda wapi mimi hali hii? Nitakwenda wapi umri jamani?
Toka.
Nitakwenda wapi mwenzangu huyu?
Toka. Unitelekeza na mtoto mbwa wewe. Wewe mwendawazimu nini?
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura. Kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia.
Wewe mume wangu. Mume wangu. Wewe mimi nakuita lakini jamani wewe mwanaume mimi nakuita mbona usikii?
Nini?
Wewe mume wangu wewe.
Wewe mwanamke mbona unagubu lakini? Mimi natoka sasa hivi naenda kwenye mihangaiko yangu naanza ho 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 ho. Mbona unagubu lakini wewe unataka nini sasa?
Wewe hujui ninachotaka jamani. Hujaacha kodi ya meza.
Unataka pesa ya kula. Mwanamke unakula kama mamba wewe. Si ndio? Unataka hela kula, si ndio? Hebu nisikize kwa makini. Yaani kama hilo gari hilo tunaendesha madereva wawili. Iweje kila siku hela ya mafuta nitoe mimi? Inawezekana vipi?
Hivi mwanaume una matatizo gani wewe? Yaani wewe ukiombwa pesa ya kodi ya meza ni shida, tunagombana. Kwani nini shida jamani? Mimi si mkeo, unataka nikale wapi?
Ah, yule hawala yako yule mlokubaliana jana mkapeana hela kule. Hajakupa hela?
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia.
Mpenzi wangu, niambie, mbona unakuja nyumbani hivi?
Ngoja kuja nyumbani.
Bora tunaonana hapo turudi wote nyumbani.
Nyumbani ni huku au huku?
Si shortcut kichochoro cha hapa hiki, pita hapo kwa mzee nani sijui natokea kwako.
Ah. Sasa saa ngapi? Mason, una siku ya tatu mpaka leo hujakuja nyumbani. Hivi unategemea hichi kiumbe nani akilee?
Si twende nyumbani?
Hapana, ukutaka hayo. Kama ingekuwa unataka kuja nyumbani, toka uliponiambia dakika 5 mpaka saa hizi ni saa 11. Hujaja. Sasa sikia nikwambie, sitaki maneno mengi. Nataka ni hela.
Twende nyumbani sasa, hela twende piano barabarani.
Baba, naomba hela.
Kijacho. Tatizo ni nini? Tuanze nyumbani tukupe hela mama.
Unanipa unipi?
Au kwa kukopa? Umekopwa eh? Umekopwa. Si ndio? Nakuuliza wewe ulikopwa? Sasa nakwambiaje? Mimi usinisumbue. Nenda kwenye mihangaiko yangu. Sawa? Ukitaka hela ya kula, sijui kodi ya meza, kamfuata yule yule hawala yako wa jana. Kenge wa blue wewe.
We mme wangu wewe. Yaani jamani hawa wanaume kuna kitu wanatufundisha wanawake, nimeamini. Yaani mwanaume namuomba hela ya kula, ananijibu maneno kama haya. Hivi kweli anatokea mwanaume hapa ananitongoza anaenda kunipa hela, mimi nitakataa? Yaani nakwambia hivi wewe mwanaume kuna kitu unanifundisha. Sasa endelea. Na sijampata mwanaume.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Yaani hata atokee sasa hivi, mimi naenda. Si unanikazania mimi malaya? Utauona sasa malaya wangu. Nakwambia kabisa.
Sasa tunagombana.
Unanipa unipi?
Twende nyumbani nikakupea. Wewe subiri kwanza basi. Mwanamke.
Unapotaka. Bwana unaniumiza.
Nguo jamani. Mama, niachie basi hata simu moja. We mwanamke. Nirudishie hata simu moja basi.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia.
Hamjambo nyi watoto?
Hatujambo. Shikamoo.
Marhaba. Eti kuna anayepafahamu hapa kwa Bi Waida?
Ndio tunapafahamu.
Sehemu gani anaishi bibi?
Nyumba ile pale ya kwanza.
Ah, kwa nikiulizia hapa nitapafika eh?
Ndio.
Basi haya, asanteni.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Si unanikumbuka mama?
Hapana.
Mimi nilizaa na mwanao yule, nilizaa naye mtoto.
Mwanangu mimi
Mama. Tulikuwa tunakuja hapa na mwenzangu.
hata sikufahamu babangu.
Unanikumbuka? Soma nisahau kidogo tu. Mimi nilikuwa nimekuja mama, nataka uende ukanibembelezee kwa mwenzangu kwa sababu nilifika pale nyumbani lakini mwenzangu da amenikataa moja kwa moja mama. Akanikataa na kunitukana kabisa mama. Sasa nilikuja mama, uende ukanibembelezee, mwambie mzazi mwenzio amekuja kwangu. Bwana, muelewane, mrudiane, mkae vizuri mama. Niko chini ya miguu yako na wewe mama unanifahamu mimi mama.
Babangu, wewe hajakusikia, mimi atanielewa kweli?
Ya, okay. Mhm.
Kila kitu kipo kwenye hizo dokumenti.
Ya, sawa sawa. Hamna shida, nitazipitia. Vipi maendeleo ya biashara unaona yanaendeleaje?
Kama unavyoona pale biashara zinavyoendelea, vijana wanafanya kazi na umepita mwenyewe pale unaona kabisa kuna mali, kuna sehemu tumehifadhi.
Sawa, naona kabisa biashara yenyewe inajieleza. Sasa kikubwa kama nilivyokuambia, mimi nakupa miaka 2 tu. Kama utafanya biashara vile ipasavyo, vile biashara yenyewe inavyotaka na kujua nini kinatakiwa, nini hakitakiwi.
Una ugumu gani mama? Na wewe ni mzazi mama.
Yaani mimi ninachokuomba, bora ungeenda tu mwenyewe mkayaongea mkayamaliza mkapata mwafaka. Lakini sasa mimi niende nikambembeleze mwanangu ule namjua mimi?
Mama, kwa nini usinibembelezee mwenzangu na wewe unanifahamu mimi?
Hapana baba, mimi nimekusahau kwa sababu angalia makamu aliyofika mjukuu wangu tangu alivyozaliwa mpaka leo hii, mimi nitakufahamu vipi wewe? Nishakusahau.
Unijui mama, mimi nilikuwa nakuja na mwenzangu hapa mama. Tulikuwa tunabeba mpaka matunda tunakuja nayo mama hapa. Na mwenzangu mama. Unashindwa kwenda kunibembelezea mama, hali imekuwa ngumu kwangu mama. Umwambie mwanao, yule ni mzazi mwenzio, usimwache hivyo mama. Nitaadhirika mama.
Baba, mimi ninachotaka wewe nenda tu, kama mkishaelewana na mwenzako basi itakuwa vizuri.
Hata nielewa mimi mama yule, nimebembeleza sana mama. Mimi hata nielewa hali mama ya maisha imekuwa ngumu na mimi nimezaa naye mtoto mama yule. Hanielewi kabisa mwanao mama. Niliomba wewe mama uende. Mama nakwenda, hanielewi mimi mama mwanao.
Baba.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya.
Basi una asilimia nyingi sana za kufanikiwa kabisa. Kubwa nisikilize, kwa sababu mimi ni kama master plan wako. Nisikilize, nielewe nini nataka ufanye, kipi sitaki ufanye. Utafika tu sehemu inayotakiwa.
Mr. Lameck, hata nikisema asante naona haitoshi, lakini kwa kuwa umesema bado tuna madili mengi, mi naomba nimwachie Mwenyezi Mungu tuone huko mbele itakuwaje.
Usijali. Mimi nina haraka kidogo eh. Kwa mambo mengi tutakuwa tunawasiliana.
Asante sana.
Kwa sababu kuna biashara nyingi sana za kufanya. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini tumeanza hapa, basi tutamaliza na vingine. Sawa.
Sawa, asante sana.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona.
Bebi wangu, vipi?
Tangia lini kaniita mimi vichochoroni?
Unajua nini? Mimi sipendi watu wakuoneone. Ndio maana nataka mambo yangu yawe chini chini, kimya kimya, ndio maana nikakuita hapa.
Vichochoroni?
Mambo yasiwe mengi mpenzi wangu. Sawa, subiri. Kama atashuka la masa.
Shilingi 10,000 vichochoroni kweli?
Hebu nisikilize kwa makini mpenzi wangu. Kumbuka uliniambia huna hela ya kula. Sasa nikaona nikuaishie upate hiyo hela ya kula kwanza, alafu mambo mengine yale baadaye tukikutana.
Yaani hii 10,000 ndio unanitia vichochoroni kweli?
Sikiliza nikwambie, la azizi wangu, nisikilize kwa makini. Hiyo 10,000 kama kitangulizi tu. Unaona? Yaani hiyo kama kitangulizi tu, nenda kale. Sawa? Baadaye mimi nitakupigia simu, tukutane kule kule tunapokutanaga. Alafu mambo yetu yale kama kawaida, alafu kule naenda kuongea mizigo ya kufa mtu, mizigo ya kufa mtu kama kawaida yako. Mwenyewe si unijua bwana. Chichi, cheka basi. Wewe ndo mke wangu bwana. Yule mke wangu pia sio mbaya. Kwa hiyo usichelewe basi. Sawa?
Sawa.
Haya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mtoto kama jumba mwenyewe.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na
Halo? Salama. Nani mwenzangu unaopokea simu ya mama? Kwani hiyo ni namba ya nani? Hiyo simu ni ya nani na kuuliza ambayo umefanya wewe ukapokea na nani kakupa hiyo simu? Nini? Hivi una ujasiri kabisa wa kupokea simu ya mume wangu unaniambia ni ya mpenzi wako? Hivi wewe dada unajitambua kweli wewe? Hebu naomba umpe Mason simu. Sihitaji masiala. Mpe Mason simu. Basi. Hivi mchana wote wewe unaweza kulala kweli? We dada wewe. Hebu naomba umpe mwenye simu. Nini wewe? Aise, mimi siamini sana. Ila wewe dada amekudanganya sana kukwambia hivi. Mimi ni mke wake. Na sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimepiga simu nilikuwa ninamhitaji na nina shida naye. Sasa umepokea simu na sikujui wewe ni nani aliyokupa upokee simu. Sijui ni mke wake, si malaya mwenzake. Sasa sikiliza nikwambie. Ninachotaka umpe mwenye simu. Na kama umpi mwenye simu mwambie. Sitaki kuongea sana, naomba ukate hiyo simu na umwambie mwenye hiyo simu. Wewe uko naye hapo na najua yupo hapa ananisikiliza vizuri tu. Sasa mwambie. Hivi kweli umeamua kunifanyia mimi hivyo wewe? Wewe hivi kweli? Sitaki kuongea sana. Kwa amenidharau kiasi gani Mason? Ananichukuliaje kwanza? Eh? Yaani namsubiri aje.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona.
Mama. Shikamoo mama. Mbona unakohoa hivyo mama? Pole. Nakuja mamangu, nakuja. Sawa. Aya mama.
Masa mwanangu,
Ndio mama.
mimi ni mamako mdogo. Nimezaliwa tumbo moja na mama yako. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa hili nililojia hapa. Sawa? Mwenzako amekuja nyumbani, ameniletea malalamiko. Sijajua shida nini hapa.
Mdogo. Kiukweli sijui alichokuja kukuambia wala alichokuelekeza. Ila kiukweli mama mdogo mimi ananifanyia mambo ya ajabu. Mamangu yani kila siku visavishi. Anabadilisha wanawake. Anaongea na mwanamke huyu, mara kesho huyu, kesho kutwa huyu. Yaani ukikaa naye muda wote simu zinaita ni za wanawake. Mama mdogo, choka. Ndio maana nimechoka kiukweli.
Haki ya Mungu, yaani nakuona mjinga sana. Umeona nimekucheka? Nimekucheka kwa sababu nakuona ni mpumbavu. Hivi unajua mwanaume ni anachezwa tu makida makida kama unavyochukulia wewe? Au ukiolewa unafikiri unaenda kucheza rede kwa mwanaume? Ndio shida kama hizo unaenda kuzikuta. Wewe ni mwanamke. Umenielewa? Unatakiwa uvumilie. Haya, umechoka kwa mume wako. Unataka uende wapi?
Mdogo, hata kama ungekuwa wewe usingevumilia mama mdogo, napitia mambo mengi. Kiukweli mama mdogo, hii ndio itanishinda mimi, itanishinda. Mama mdogo, mimi mambo mangapi nayapitia humu ndani. Mwanaume ananifanyia vitu vya ajabu ambavyo mama mdogo hata wewe mwenyewe huwezi ukavumilia. Huwezi kabisa kuvumilia, nashindwa kuvumilia. Moyo wangu unashindwa, unashindwa kabisa, unashindwa. Hapa kifuani panakuwa pazito mama mdogo. Mangapi nayapitia humu ndani. Mwanaume kila siku anafanya vituko, hata kama ingekuwa ni wewe mama mdogo usingeweza. Yaani kiukweli nimeshindwa. Mimi nakutoka kweli mama mdogo mwenyewe, naomba nisamehe. Sijui kama nitaweza.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule, hana mwisho wa safari, anapanda kila ua bila kujali madhara, anasahau ipo siku.
Wewe kwanza usinitolee machozi. Umenielewa? Mimi nimekuja hapa nataka tuongee tu yamalize. Unavyotoa machozi unanichanganya. Yule ni mume wako, unatakiwa uvumilie. Hata mimi mwenyewe na mpaka sasa hivi unavyoniona umri wangu, nimevumilia kwa babako mdogo.
Mdogo, hata kama ila kiukweli sitaweza kuvumilia. Uliweza wewe, lakini mimi sitaweza. Sina huo moyo. Yaani moyo huu sina mamangu. Kiukweli sina. Mpaka ukiona nimefikia hii stage mamangu, ujue kwamba sijui uko mbele, sijui kiukweli.
Unajua napitia mangapi? Ushawahi kuniona hata siku moja nalia? Mimi Sitoi machozi kwa mwanaume. Sawa? Uvumilie mwanangu. Ndoa ndivyo ilivyo. Ndoa ni kama vile mpira wa rede. Unavyokuja ta unaunyaka, unamrudishia na yule kule. Lakini unavyotoa machozi hivyo mwanangu, huo ni ujinga. Tena futa machozi. Si unaona mimi ninavyopendeza? Babako mdogo unamwona pale ndani? Hayupo. Sijui yuko na nani, yupo anafanya nini, lakini mimi na relax. Na akirudi ni mume wangu, nampokea kwa mikono miwili. Nikisema nianze kuwaza huko aliko anayoyafanya anafanya nini, wewe unafikiri itakuwaje? Acha ujinga mwanangu. Yule ni mume wako. Anakupenda na ndio maana ametoka hapa kwake kutu kutu moja kwa moja mpaka kwangu. Amekuja kusema kama angekuwa hakupendi, angeyapotezea, angeacha tu uende. Sasa kwangu hujaja, sijui ulikuwa umeenda wapi mwenyewe. Ila mimi nilichojia hapa, ninachotaka ni amani. Umenielewa?
Basi mama, mimi nimekusikia. Nitajitahidi. Na pia nitakusikiliza, maana wewe ndo mama yangu uliyebaki hapa duniani. Kwa hiyo usiwaze.
Na sitaki nisikie tena malalamishi hapa ndani. Mimi ninavyotoa mguu wangu, sitaki nisikie tena anakuja kulalamika kuhusu wewe. Sitaki.
Basi sawa mdogo, nimekuelewa. Maana wewe ndo mamangu uliyebaki. Kwa hiyo hakuna mwingine nitakayemsikiliza.
Mwanangu, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka nikuulize.
Sawa mama.
Kuna mbaba mmoja alikuja hapa, lakini mimi simtambui. Alipokuja anadai kwamba wewe ni mzazi mwenzie.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi.
Mama amekuja hapa.
Mimi alinikuta natoka huko nyuma kwenye bustani zangu, nakuja hapa napandisha ngazi tu, ananiambia odi, samahani mama. Nikasimama. Akaniambia mama, mimi mkweo.
Kwa hiyo mama yangu na kabisa ukampokea ukamkaribisha hapa ndani.
Hapana. Mkwe wangu? Mimi ndio nilozaa na mwanao. Kaambia mbona mimi sikutambui? Mimi sikujui. Akanambia ndio mimi nilozaa na mwanao. Lakini mama, nimekuja hapa, samahani, nataka uende kwa mwanao ukambembeleze. Nikambembeleze kitu gani tena? Ukambembeleze, mimi nimeenda mwanao kanitukana. Anasema kanitolea maneno machafu. Kwa hiyo yule ndio mzazi mwenzio.
Hivi hana hata aibu kabisa. Anakuja mbele yako na kujitambulisha eti mkweo. Pole mama. Nisamee mama kwa kumkumbuka baba.
Asante.
Mama, si unakumbuka fika lakini nilopitia. Zaidi ya miaka 25 alikuwa wapi mama? Unajua fika mwanao niliyoyapitia mama. Alichonifanyia mimi mama wangu kunikataa nikiwa mjamzito mama. Akanikimbia mimi. Maneno makali aliyompatia babangu. Babangu mpaka akapandisha pressure. Babangu akafa kwa ajili yake mama. Leo anarudi tena.
Basi mwanangu, basi. Basi mamangu, basi. Ukilia wewe unaniliza mimi mwanangu.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Ania, umejua kunifurahisha kweli leo.
Yes baby. Nimefurahi pia.
Unizidi mimi. Wendo wangu uliopewa na manani. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Aya, niambie.
Baby, ile ahadi yangu.
Nikumbushe, si unajua kichwa kina mambo mengi sana.
Simu. Usijali, kesho kutwa tu nitakuletea.
Asante sana.
Ngoja basi mimi niwahi.
Nitakumisi.
Hata mimi pia. Sawa basi.
Baby, karibu.
Hania mpenzi, hichi ninachokiona kwa macho yangu mawili ni kweli au naota?
Baby.
Huyu ni nani? Sogea hapa. Hania, nimekukosea nini mimi? Hebu ngoja nimalizane na huyu mjinga alafu na pumbavu mmoja alafu. Hania, kwa hiyo haya ndiyo matukio yanayojitokeza kwenye chumba changu nikiwa sipo.
Baby, naomba nisamehe.
Unakosa nini mpenzi wangu? Ni kipi kibaya ambacho nimekufanyia na hichi unachofanya unahisi ndiyo maumivu nastahili mimi kupewa, ama ndiyo malipizi stahiki kwangu?
Baby, naomba nisamehe.
Hania, Mungu amekupa macho, amekupa akili mpenzi wangu, amekupa maarifa. Mbona unavitumia vibaya? Basi ungekaa chini ukatafakari, ungeenda kufanya basi hata sehemu nyingine yoyote. Hata kama mapenzi yameisha mama, sio kwenye chumba ambacho nalipa pesa mimi, nalipa kodi mimi, chakula kila kitu nalipa kwa gharama zangu, natoa jasho langu. Nimemwacha mama yangu nyumbani, ana mahitaji mengi ya muhimu.
Kia Mungu sirudi tena.
Kuanzia sasa hivi, muda huu, sahau kama ulishawahi kuwa na mpenzi anaitwa Aisam.
No, baby, baby, please. Naomba nisikilize. Aisam!
Ache!
Baby!
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Ni kweli nimekukosea, lakini haina haja wewe kutumia hasira. Naomba nipe nafasi nisikilize kidogo basi.
Hivi Masoni, hivi ni mangapi nimeyavumilia? Wewe ni mume wangu, lakini muda wote simu zinaita mbele yangu naona. Eh? Mambo unanifanyia ni mangapi Masoni?
Naomba nipe nafasi nisikilize. Ni kweli mimi nimekukosea, ila naomba nisamehe mke wangu. Na kuahidi sitarudia tena.
Yaani kiukweli nimechoka. Nimeshavumilia, nimechoka, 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 nimechoka. Hakuna mwanamke atakayeweza kuvumilia ya mambo unayoyafanya. Hivi wewe ni binadamu aina gani? Masoni, hebu jiangalie basi. Mimi ni mwanamke na nina haki zangu. Hauna nichukulia mimi sina pa kwenda.
Usiseme hivyo.
Nimeshachoka Masoni. Moyo wangu unauma sana. Masoni, kumbuka kitu kimoja.
Haya ni maisha tu. Na kitu kingine, hata kiberiti ndio moto unaoanza kuwaka taratibu ukiuwasha, lakini pia unawaka hadi unaweza kuunguza nyumba nzima, na ukiwaka hauwezi kuzimwa bila maji. Si umenielewa? Sasa kilichobaki, siku nikipata hayo maji ya kuzima huu moto unaoanzisha, basi nitajuta.
Mama. Mama Aisam. Mama Aisam. Sasa ameenda wapi na mlango ameacha wazi mama? Mama Aisam. Mama. Sasa mama ameenda wapi alafu umeacha mlango wazi? Pazia basi hata angeshusha. Mama. Eh. Mama.
Abe mwanangu.
Mbona umeondoka nyumbani milango yote umeacha wazi? Hata pazia pia hujashusha.
Mwanangu, nimepokea simu kutoka kwa bibi yako, hayuko sawa. Anaumwa, ndio maana nimewahi.
Alafu nakuta picha hapa. Huyu ni nani?
Ah, Mwadadu mwanangu, ulikuwa mdogo sana. Huyu ni marehemu mjomba wako huyu. Huyu hapa.
Kweli, lakini mke wangu shetani tu alinipitia. Naomba nipe nafasi mke wangu. Naahidi nitajirekebisha tabia yangu.
Sikiza mwanangu. Laiti marehemu baba yako angekuwepo. Huyu unayemuona hapo. Leo hii usingenifanyia mambo unayonifanyia. Babako alikuwa ni mtu anayeheshimika, anafanya kazi nzuri, yuko serikalini, lakini wewe ni mtu wa ajabu ambaye hujawahi kutokea duniani. Sijawahi kuona mtu wa ajabu kama wewe na mambo yako ya ajabu. Nimechoka.
Ni kweli, lakini ndio maana nakwambia haki ya Mungu sitarudia tena.
Sawa. Nimekusamehe. Si bibi yako alishakuambia kwamba tumezaliwa tukiwa wanne?
Ndio.
Wajomba zako wote watatu wametangulia mbele za haki. Leo nilikuwa nawakumbuka, nikaona hata nikumbuke kwa kuangalia kwa picha.
Vizuri. Lakini katika albamu yako yote ile ya picha, hii picha sikuwahi kuiona mama yangu.
Sipendi kuiweka wazi sana mwanangu, kwa sababu kila nikiangalia ndugu zangu napata na simanzi sana, kwa sababu mamangu saizi angekuwa yuko katika neema kubwa, vijana wake watatu wote hawa. Unajua ni maumivu sana mwanangu ukiwapoteza watoto.
Basi mama.
Na leo nimeenda kumwona bibi yako anaumwa, kifua kinamsumbua, anakohoa. Amelia sana sana.
Bibi anaumwa.
Ndio maana nimewahi kuondoka haraka haraka bila hata kufunga milango.
Pole sana mama.
Shapoa, ukipata muda utaenda kumwona bibi yako, sawa?
Sawa, alafu kuna hela uliniambia nikupe. Nimekuja nayo, kwa hiyo sijajua wewe mwenyewe unahitaji sasa hivi ama nikupe baadaye.
Ngoja nitulize kichwa mwanangu. Nitaichukua kwa sababu lengo ni kwenda kujazilizia pale kwenye biashara.
Basi sawa mama,
Kabisa. Hofu yangu ilikuwa kwa bibi yako, lakini nimemwacha kidogo, anaendelea vizuri.
Mimi nipo ndani mama.
Sawa mwanangu, umekula?
Eh, nimekula.
Haya baba.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi.
Shikamoo.
Marahaba Masa. Vipi?
Mama mdogo, mimi huyu mwanaume kashanichosha. Tena kanichosha, kanichosha, kanichosha. Kiukweli nimeshashindwa kuvumilia. Uvumilivu umeshinda. Uliniambia nivumilie, ila uvumilivu mimi mdogo umenishinda. Si umenielewa mamangu? Na hapa nilipo tumeshatibuana, nimeondoka kwake. Na akija hapa usimwambie kama nilikuja kwako. Shachoka.
We Masa, Masa. We Masa wewe. Jamani, Masoni ataniulia mwanangu mwaka huu. Mtoto mwenyewe hajui kuvumilia maumivu ya mapenzi jamani. Masa! Oh, nimechoka mimi jamani. Nimechoka. Yangu yananielemea, ya mwanangu yanakuja kunijazia na baki sasa hoi tabani.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Kijana, mpaka huku habari za hapa. Nilikuwa naomba msaada tu kidogo bwana, nipate kula.
Wewe umefuata nini hapa? Wakati unapita kwenye mafremu yote, fremu yangu tu ndo ulikuta umeandika mimi natoa msaada. Au ni nani aliyekuambia mimi natoa msaada? Nisikilize wewe mzee. Mimi sio shirika la msaada na wala sitoi msaada. Mara ya mwisho ulifukuzwa nyumbani kule ukaambiwa utambuliki. Mbona unaendelea kunifuatafuata kwenye maisha yangu? Unachokitafuta wewe ni kitu gani? Au ni mchawi? Kwanza umepajuaje hapa? Au ni mshirikina? Mimi sitoi msaada. Toka!
Nilikuwa nipate kula tu.
Toka, nitakuchinja, nitakukatakata.
Nitaka nipate kula.
Kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule, hana mwisho wa safari. Anapanda kila ua bila kujali madhara. Anasahau ipo siku ukweli.